Bana, karibu sana kwenye Drop Bars ya VOT Media. Though ni long time hatujasomana hapa, lakini promise you kwamba tegemea mifululizo au sio mfululizo wa vipindi vingi sana vya Drop Bars kutoka VOT Media, kwa sababu tupo Rock City, the Rap City. E bana, hapa ndipo hip hop ambapo hii pia inafanyika, au sio? Pande fulani hivi za Nyengezi Kona, Rock City Mwanza. Hii hapa ni VOT Media, afu hii hapa ni Drop Bars. Mimi ni Mausha Purasta. Big shout out pia kwa Comic Cliff, mwanetu yupo nyuma ya kamera. Leo hii tumedondoka pande fulani hivi za Mirongo, Old Street. Tumewaleta Old Street Niggas kutoka May 19 Chamber. Tunamleta mwanetu Maka V, MACAVASCO, au sio?
Yeah, Mark Vasco.
Rasta fulani hivi kutoka pande fulani hivi za Rock City Mwanza Mwanza.
Yo.
Yuko pia na mwanetu ambaye anaitwa Monkey. Wote hapa wanawakilisha May 19, au sio? E bana, wanetu wapo ndani ya nyumba pia wamepata chance ya kufanya kwenye Drop Bars ya VOT Media.
Me 19 forever.
Tegemea mazito sana kutoka kwao, kama mimi ambavyo pia wameshaniambia, au sio? Maka V, karibu sana mzee wangu.
Oh, sure. Shukran sana. I'm so happy to be here in VOT Media.
Yeah, man.
So unajua, yani najisikia niko nyumbani yani.
Yeah, man. Yeah. E bana, Maka V, MACAVASCO, hongera pia kwa kufanya hip hop. Una represent pia pande fulani za Rock City Mwanza.
Yeah. Yeah.
Nimekuwa nikizisikia story zako long time, long time sana kwamba kuna mwamba huyo anaitwa Maka V, MACAVASCO.
Yo, yo.
By the way, kuna siku nilikuwa napiga story na Fivara, au sio?
Yo. Yes.
Mwanetu pia kutoka Zoo Movement.
Mwanangu huyo Fever.
Akarecognize kwamba kuna wana wengi sana wanafanya maushapu, like kwamba kuna rasta mmoja anaitwa Maka V, MACAVASCO, lakini pia big shout out kwa wanetu wa Vuja Jasho.
Iko wazi, iko wazi.
Yeah, big shout out kwa Big Balance, big shout out pia kwa Gora G.
Beam Balance yo. Gora G, O10 and sawa sawa, God Rasta.
Hapo ni Wavuja Jasho. Yeah man. Wanetu pia kanambia kwamba kuna chemba fulani hivi ipo inaitwa May 19.
Sure, sure.
Yeah, kuna Maka V, MACAVASCO.
Iko wazi, haukukosea.
Tuanzie hapo May 19.
Haukukosea Rasta kufika May 19, so tuliona kama surprise, kama bahati ujue.
Yeah. Yeah man.
May 19 chimbuko lake kwanza, May 19 ni date of my birth, yani siku ya kwanza nazaliwa, naingia duniani, mamangu kanileta duniani, ni tarehe yangu ya kuzaliwa na mwezi wa kuzaliwa mimi.
Oh yeah.
Kwa hiyo nimezaliwa May 1988.
Yeah man.
Baada ya muda nimefeel hip hop kwa sababu ya maisha yangu, so May 19 nikaunganikana na members tukaweka XY Societies ambapo tunasimamia misingi.
Yeah.
Si ni watu wa hip hop, tunapenda hip hop.
Au sio?
That's why ni mziki mzuri kusikiliza hip hop.
Oh yeah, ilikuwa wapi hiyo mwanangu unazaliwa hapo?
Mimi nimezaliwa mtaa wa Uhuru hapo kata ya Mirongo, ndo nilipokatwa kitovu changu hapo, lakini Bugando, hospitali ya Bugando ndo nilipozaliwa.
Au sio? Oh yeah, oh yeah.
Yeah.
Pande fulani za hapa hapa jijini kabisa.
Hapa pa Rock City.
Yeah. Yeah, lakini design fulani hivi mwanetu ni Africast, eh?
Yo, si unajua bana, mababu zetu waliingia kitambo yani, like I'm explorer nini, si unajua.
Yeah. Yeah. Singa singa oji.
Yeah, mi bana Msomali, asili yangu mi Msomali na Afrikast ya Wakikuyu, watu wa Kenya hivi pia.
Yeah. Oh yeah. Ikatoka product fulani hivi misingi.
Katoka misingi yani, si unajua like a Slim Shady yani.
Yeah man. Bana, kitu kizuri sana. Kwa hiyo safari ikaanza, usio ya May 19 Chamber. Tunachosimamia zaidi ni misingi, tunasimamia zaidi kuiconsider jamii, si ndio?
Ndio, tunalenga jamii pia.
Sasa yeah. Mpaka sasa tumefika wapi kama May 19?
Tuna vitu vingi, ujue May 19 ni familia, sio tu kwamba labda nimezaliwa mimi hiyo nembo ikaitwa May 19, yani May 19 ni familia. That's why kuna watu wanafanya art, culture, art crafts, watu wanafanya hip hop, tunafanya writing.
Yeah.
Ujue muziki wa hip hop una choice nyingi sana.
Yeah.
Kuna watu wengine wanaweza kawa hawafanyi writing, lakini ni wazuri kwa sauti zao kuzitumia kwa ajili ya hip hop.
Yeah.
Pia tunawaandikia watu wa hivyo wakitaka, tunafanya creativities za vilinge. Yani May 19 is like a family, yani ni hoods fulani ambazo zimeungana ndani ya Mwanza, zina nia kata ya Mbugani, kata ya Mirongo, Nyakabungo, Isamilo, yani tumekuwa familia, si unajua yani unajua muziki wa hip hop ni muziki fulani ambao ni love, kama muziki wa reggae jinsi ulivyo.
Yeah. Yeah man. Yeah. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo
Lakini pia Maka V, ukiangalia game ya Mwanza, yani jinsi ambavyo mtu anavyozungumzia Mwanza, ukitaja tu Mwanza, mtu anajua moja kwa moja pale kwenye pande fulani za hip hop ni noma sana, si ndio?
yeah. Yeah, yani hip hop and reggae, raga na hip hop.
Na ndio ilivyo nature ya Mwanza. Lakini kwa sisi ambao tunaishi Mwanza, bado tunaona still hip hop Mwanza mbona kama
Yeah.
Ya imedrop, yani imedrop
Haipo tu club ndo zinagonga mapiano, unasikia?
hivyo da bana.
Muziki ambao unapewa ya time pia ni muziki fulani. Tunakwama wapi yani? Wewe umezaliwa kata ya Mirongo pale, town kabisa. Najua umeshuhudia yani hip hop kwa muda mrefu sana kwa pande za Rock City Mwanza.
Mi bana, I think yeah.
Shida ni nini yani?
Mi I think mi naona kama ni vile tu game inavyo change, ujue katika toka si ujue watu wa Mwanza tuna culture yetu, ndo kama yule uliosema kwamba si ni watu wa hip hop. Nikikumbuka way back huko miaka ya 90 mpaka ile game linapokuja kuanza mwaka 2000, 2001, 2005, walikuwa mabro ambao wanafanya hip hop, watu walikuwa wanafanya dance hall, walikuwa wanafanya reggae, raga hizo ragamuffin kama kina Madaisu, kina Admad, kina Fitkiwa, kina Yusufu DJ, wapo wasanii wengi kama Boy with Voice kama kina H Baba.
Yeah man. Yeah. Kina Chibaba pia.
Ujue kuna watu kama H Baba alikuwa anafanya hip hop kabla ya kuingia katika muziki wa kuimba.
Dudu Baya. Oh yeah.
Mimi namtambua bro yule.
Yeah man.
Ujue si kweli ni malije, yani mimi ni underground kings, unajua.
Underground King, yeah, I know, I know. Yeah.
Kwa hiyo muziki wa mwanzo ulivyoanza kuwa hot mpaka umeshuka umedrop, mimi naona tatizo ni sisi wenyewe watu wa Mwanza tunatakiwa tupende cha kwetu ujue.
Oh yeah.
Ujue kama ukifuatilia Arusha wana kodi zao, yani ukiangalia mziki wao pia kuna train.
Yani,
Mbeya kuna mziki wao Green City pale, Dom pale Central kuna mziki wao, yani unaona kabisa kama wale DDC jinsi wanavyo meditate misingi, umeona yani sound ya Chuga, hii sound ya saa ujue Mwanza kuna mifumo fulani tunakuja kujikuta tunaingia katika mifumo ya kukopi na kupesti kwa ajili ya wengine, yani tunafuata mziki wa daa, yani kama vile tamaduni vile tunashindwa kuisimamia misingi kwa ajili ya home.
yeah. Kwamba yeah, yani sound hapa ni ya Mbeya, sound hapa ni ya Chuga, sound hapa ni ya Dom. Yeah. Afu mitaa yetu tunashindwa kuiwakilisha mitaa yetu ile. Yeah.
Ujue hata Fid Q ujue ni bro, misingi alikuwa anatakiwa airudishe home.
Yeah.
Ujue yule ana ngazi, sisi hapa simsemi vibaya wala siwezi nikaongea vibaya kwa sababu yule ni legend, mimi naanza kumuona nikiwa mdogo kani inspire.
Yeah.
Lakini mziki wa hip hop Mwanza hauna love kwa sisi kama sisi ma MC tulio chini na walio juu pia hakuna love, lakini chemistry za mziki wa Arusha, watu wa Central, watu wa Dar, yani wana lile love la connected.
Yeah.
Hata kama ni msanii mchanga akiwa na wakubwa, yeye pia ni mkubwa, unajua.
Yeah man.
Lakini Mwanza tuna drop up, unaweza ukaanzisha movement ya kilinge isidumu kwa ajili ya fitna za hapa na pale, lakini tukiweka love, yani mimi naona ni love msho, tukiwa na love tunafanya kitu kikubwa sana.
Au sio? Oh yeah.
Mwanza MC wapo wengi sana,
Yeah man, mimi mwenyewe najua hicho yani kwa sababu Drop Bars pia hapa amesha kuja wengi na nategemea kuwapokea wengi zaidi. Monkey, unakubaliana na Macavasco kwamba game ya Mwanza haina love, that's why tunakuwa kama vile tumelala hivi?
Unajua yani kwanza ukiangalia yani sio yani hamasa Mwanza ni hamna.
Yeah.
Ukiangalia kwa mfano kama sasa hivi unapokuja kuangalia unakuta kama VOT Media kitu kinachofanyika kama hivi marapa wanaonekana.
Yeah.
Mwanza hizo misingi zamani zilikuwa zijatengenezeka za kufanya marapa waonekane kama hivi.
for sure.
Kwa unakuja kujikuta marapa hawaendi. Alafu katika upande wa lavu tukija marapa kiukweli Mwanza sio tu marapa, yani kwa kifupi Mwanza hamna rafu hata wasanii wenyewe waliotangulia mbele.
Yeah.
Tukiangalia hata vitu wanavyovifanya, yani ukiangalia mbele huko utasikia sijui Edoboy kagombana na Yankila, sijui Baraka amegombana sijui na nani. Yani ni Mwanza wale wale wanatoka Mwanza
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, for sure.
wanaenda mikoa mingine, wanafika wanaanza kutengeneza zile picha.
Yeah man.
Unaona?
Yeah.
Kwa inakuja kule mtu wa kule, hata kama sasa hivi Mwanza utaona sasa hivi hakuna msanii mwingine anatoka Mwanza kutoka.
Oh yeah.
Watu mbele wameshatengeneza kwamba wasanii wa Mwanza wana ile ego.
Okay, sawa, lakini unajua njia za mafanikio zipo nyingi, eh? Yaani kwamba kuna ile kweli labda tukipendana, kwa mfano eti Young Killer akawa anaonyesha upendo, au sio? Lakini pia msanii yoyote tu labda wa Mwanza akawa anaonyesha upendo, ndo angekushika wewe mkono, kungeonekana kuna upendo, ndo ungesonga, ingeonekana kuna upendo. Lakini kuna njia ziko nyingi. Sasa ukishaona kama upendo haupo, wewe kama wewe sasa, kila mtu asimame, ni survive for the fittest. Wewe sasa mipango yako ikoje? Pasipo kuwataja hao wengine.
Mipango kama mipango unakuta tunakuwepo tupo kwenye mipango muda mrefu.
Yeah.
Lakini system za mambo zilivyokaa, muda mwingine unakuwa Unarudi. Kwa mfano ukiongelea kama mimi Monky, Mwanza inanijua 2017, 2018 nimekuwa mkali wa freestyle Mwanza mkoa.
Yeah. Yeah, kitambo. Yeah. Hiyo ni tuzo ulichukua.
Nimefanya ya nimechukua freestyle
Da,
Yeah, for sure.
Mwanza.
big time mwanangu, hongera sana.
Ya ilikuwa Battle Zone, ilikuwa battle
Hongera sana. Ilikuwa mwaka gani ndio 2017?
2017, 2018.
Yeah, ilikuwa ni mashindano ambayo yanaendeshwa na mkoa.
Yeah, for sure.
Alikuwa anaendeshwa na mkoa VHT, ilikuwa ni VHT Victoria Talent.
Oh yeah.
Ndio walikuwa wamezamini, walikuwa na show zilifanyika, watu tukafanya tukaonekana na watu wakajua kesho Monky tutamuona yuko pale.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Lakini wadau waliokuja hawakuwa lili.
Yeah.
Kwa hiyo tukaoneshwa tupo, mitaa ikatujua tunafanya, lakini sasa tayari mitaa imeshaniamini kwamba Monky anafanya. Mimi tayari mashindano yamenikuta nipo katika situation tofauti na mudi ya mziki, lakini nimefanya kwa sababu ni kipaji, nikaona nitasogezwa.
Yeah. Yeah.
Nikafanya. Tayari watu wameshajua nafanya. Kwa ndio maana muda mwingine unajikuta wale hawajanifanyia chochote. Lakini muda mwingine unajikuta sasa mziki ni hobi yangu tayari na watu wameshajua nafanya. Nakwambia Monky, mbona unajua, kwa nini unakaa ndani?
Yeah, man.
Unaangalia sasa nafikaje kule ambako natakiwa kufika.
Oh yeah. Mimi naamini kwamba kupitia May 19 tunaweza tukayafanya hayo yote kwa sababu May 19 ni familia, si ndio?
Yeah, ni familia.
OG.
Kwa hiyo kama kuna watu zaidi ya mmoja tukiungana kwa pamoja tunatengeneza kitu ambacho kitafanyika. Sasa mipango, yani focus ya May 19 kwa mapinduzi sasa game ya hip hop hapa Mwanza ikoje?
Mimi naona watu ambao wanasikiliza hip hop, wanapenda hip hop, sio tu kwa ajili ya Mwanza, yani ni Tanzania nzima, yani ujue, yani kwamba tuta run na kuna mixtapes zinakuja, kuna vitu vingi tu vinakuja, maana May 19 wafanye hip hop tu.
Yeah. Worldwide na worldwide, au sio? Yeah.
Umeona, May 19 tunafanya mpaka sanaa za mikono, sanaa tunafanya graphic, unajua katika hip hop kuna elements kibao mule.
Oh yeah. Yeah.
Umeshaona?
Oh yeah. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kinaifanya Mwanza ionekane ni jiji la hip hop ni kutokana na ma MC ambao wapo hapa na lifestyle la Mwanza, au sio? Kwa kutambulika au kwa kulitambua hilo, sasa kuna kamati ya TMT Festival.
Yeah.
Hii hapa ni festival ya wana hip hop, party la wana, au sio?
Yeah. Yeah, yeah.
TMT kwa mwaka 2023 inafanyika Rax ile Mwanza, au sio?
Ndio.
Miongoni mwa kampeni hizo za kuvaa machata, machata yenyewe tunayozungumzia ndo kama chata ile hapa, au sio?
Ndio Rasta, Darasa Kuntu.
Darasa Kuntu, si ndio? Machata yako mengi sana.
Ndio.
Ukiwa follow pale Machata House kwenye page ya Instagram, au sio?
Yo.
Na wana tu kibao wapo pia na machata yao wapo kule, au sio?
Yeah.
Mwanza ndo wenyeji mwaka huu, si ndio? Kwa May 19 natambua kwamba ni familia ya Hip Hop. Tumejipangaje kupokea wanetu kwenye pali la wana?
Da, se tuko real sana, yani tuko real, love la kutosha, tutasupport kwa kila hali kwa sababu si wenyewe kuwa hapa VOT ujue ni zote ni kudra za Mwenyezi Mungu, ujue paka hapa tupo.
Yeah. Oh yeah.
Naona kila kinachoendelea ni love, si unajua?
Oh yeah.
Na katika maisha tutafanya kila kitu ila without love lazima tuta miscarriage,
Yeah. Oh yeah.
tuta mess up, tutashindwa kufanya mambo pia.
Yeah.
Mimi naliliaga daily, yani hata ma MC wa Mwanza tukikaa tukafanya debate, tukafanya dialogical order, tunawaambia kwamba ndugu zangu love, mimi naliliaga love, tungekuwa tukiwa na love hii Mwanza tutafanya vitu vikubwa.
Yeah man.
Mimi naamini nita blessing nitakuwepo pale siku ya tamasha ile.
Yeah, maana au sio? Au sio? Monky vipi?
Ni unyama tu, yani day yenyewe inapofika, yani hata kama mtu anajua pale anakuja, kwa sababu tuko tunafanya live, lakini sasa kuna show live ambayo inakuwaga ni on fire sana, yani kwa sababu kwanza mikwaju yenyewe ipo, mikwaju mingi sana ambayo inakuwa yani hata kama hujaisikia hapa hii show ndogo tunamaliza sasa hivi kipindi, kuna mikwaju ambayo hatuwezi tukaimaliza kwenye kipindi chote, unaona.
Yeah. Oh yeah. Si ndio? Yeah. Au sio?
Lakini ukija live siku hiyo, kwa hiyo sema tu ni mtu kuja tu anajua anakuja kufanya nini, kama ni MC yani, lakini ni love vibe itakuwepo ya kutosha, kwa sababu yani hakuna kinachoharibika.
Au sio? Yeah. Yeah man. Bana ni Novemba 25, Raxi Mwanza Mwanza pale la wana TMT Festival.
Yeah.
Big shout out kwa watunza misingi wote, au sio? Bana, kwa kumalizia malizia sasa May 19 tunapatikana vipi kwenye mitandao yetu ya kijamii, afu tuende kwenye ile session ya pili, session ya michano.
Yeah. Yo bana, mimi ukinipata Instagram napatikana kama Hans Macavasco.
Oh yeah.
Muona social media zote kama YouTube, Mdundo, Boomplay napatikana kama Hans Macavasco.
Hans Macavasco. Yeah man.
Macavasco ya SoundCloud nipo pale.
Oh yeah.
Nadhani ndio hivyo yani. Sema mimi nachoomba support zao, ujue katika muziki wa hip hop tunafanya kwa sababu ya kujitolea, tunaipenda hii kitu, unajua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni support zao, tuna coming soon, kuna vitu vinakuja vikubwa, kuna mixtape ita drop, kuna album ita drop. Kwa hiyo wakae tayari, soon mambo yatakuwa mazuri tu, watafurahia. Kuna packaging kubwa naiandaa kwa ajili ya watu wa hip hop, unajua.
Oh yeah.
Yeah.
Eh bana, mwanetu hapo Monky pia tunapatikanaje, tunasomekaje huko?
Sasa hivi sipo mtandaoni kidogo.
Ah, tupo tu street au sio? Kwa face to face wanakusomaje?
Tupo mtaani.
Wape kodi wana. Watu wanataka kuletea maua yako basi. Eh?
Hapa namba sijazikalili.
Au sio? Yaani ni kwa maana kwamba mwanetu unaweza kumsoma tu pale May 19 au sio? Fika pande fulani hivi, fika tu pande fulani hivi za Mirongo pale Old Street, pandisha kwa juu kidogo.
Yeah, na represent 19.
Nenda kale vibe la mwanetu Monky, au sio? Au pia unaweza kumcheki Macavasco kwa sababu hawa hapa ni family. Afu unawasoma tu vilivyo, si ndio?
Yeah.
Yeah man.
Na coming soon kuna account ya crew ambayo itakuwa online muda wowote, yani May 19 Factory.
Oh yeah.
Tutatupwa vitu vya kundi, movement zote za clan yetu, kwa sababu ni ukoo babu, si unajua Rasta, ndio.
Au sio? Yeah man. Na bana, hivyo ndivyo ambavyo ilivyo yani. Wanetu May 19 wanatuacha kama hivyo. Session ya kwanza tuna close, alafu tunahamia kwenye session ya michano. Big shout out pia ziende kwa Mama Sabrina Fashion. Wanapatikana mtaa Kaluta Mwanza Town. Hapo wanatupa nguvu ya kulifanya ile ambayo tunalifanya humu ndani. Hawapo pia wamebobea kwenye kuuza bidhaa zote ambazo ni za kisasa, maalum zaidi au maalum kuliko kwenye swala zima la urembaji wa nyumba yako. Mtumie Mama Sabrina Fashion ili uweze kuonekana mjanja hapa town. Big time.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.